Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni ikhwani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhanahu zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake subhana akisema warafa'na laka dhikrak. Ndugu zanguni, leo biidhnillah nitakuletea njozi ya nyoka, njozi ya mchele, njozi ya kuota mchele, al-uruzu fil manami, kuota mchele usingizini, nini maana yake? Kuota mchele usingizini, nini maana yake? Lakini nikwambie Allah tabaraka wa taala amezielezea njozi kwa mapana na marefu ya aina yake kwa kadari yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzuri madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yakielezea njozi, na njozi zimeelezwa katika kitabu cha Qur'ani kwa mapana yake, kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Ibakie tu ni wewe namna gani ulivyomuelewa Subhanahu wa Subhana. Ama leo nitaanza na njozi ya kuelezea mchele. Mtu amelala usiku anaota mchele. Edha mchele unaupika, mchele unauchambua, mchele unauvuna, mchele unaupeta, mchele unakula na kadhalika. Tunasema mtu anapolala, nukta ya kwanza, tunasema mtu anapolala usingizini kisha akaona mchele katika njozi yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake utapata mali kwa tabu sana, atapata mali kwa shida sana, atakumbana na matatizo na misukosuko mingi sana katika maisha yako ya kutafuta mali. Hii ni njozi ya kutaka ya kuota mchele katika njozi, mchele kama mchele. Lakini pia tunasema nukta ya pili ya kuota njozi ya mchele, pia tunasema kuota mchele uliopikwa na ukawa tayari kuliwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata faida kubwa katika biashara yako. Ukaota mchele uliopikwa na mchele huo upo tayari sasa kwa kuliwa, maana yake utapata faida kubwa katika biashara yako. Lakini pia nukta ya pili ya kuota mchele, tunasema kuota usingizini mchele kunajulisha pia kwamba utapata mali itokanayo na ugomvi na matatizo makubwa sana ambayo yaliyopita mpaka ukaweza kuipata mali hiyo. Ni mchele kama mchele. Lakini pia nukta ya mwisho kwa siku yangu ya leo ya njozi ya kuota mchele, tunasema kama mtu ataota mchele usingizini hali ya kuwa mchele huo ni mbichi, basi njozi hiyo inakujulisha utapata hasara katika biashara yako, pia utapatwa na maradhi mazito. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Mengineyo nipende kuambia kwamba njozi yako ni biashara yako, na njozi yako ni nidhari kwako, na njozi yako ni bishara kwako wewe kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, kama itakuwa nimeeleza kuhusiana na mchele, njozi hii ya mchele, na ukawa umepata kuiota njozi hii ya mchele halafu sijaguta nukta ambayo inakugusa wewe, basi sio mbaya, waweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0685 49 63 36, au waweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0713 43 98 91, au waweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia WhatsApp kwa namba ya 0765 89 30 20, au pia waweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0758 67 85 52. Ni mimi wako ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.